Habari za mdau wanahabari. Ndugu wanahabari, nimewaita hapa ili nipate kuwajuza nyinyi na Watanzania na wapenda soka juu ya maendeleo ya mchakato wa klabu ya Yanga. Kama mnavyofahamu, siku hizi tatu tulikuwa tunafanya usaili na tumewafanyia usaili watu kama 20 hivi, wagombea kama 20 na nafasi mbalimbali. Sasa matokeo ya usaili ni kama ifuatavyo. Nafasi ya mwenyekiti tulisaili watu watatu: Dr. Jonas Tiboroha, Bwana Baraka Igangula na Bwana Erick Minga. Waliopita kwa upande wa nafasi ya mwenyekiti amepita Bwana Jonas Tiboroha na Bwana Baraka Igangula. Erick Minga ameenguliwa kwa sababu taarifa zake alizojaza kwenye fomu ya kugombea ile na dokumenti zake zinatofautiana, na hata tulipotaka maelezo zaidi hakuweza kufafanua mwenyewe. Kwa hiyo tumemwengua, taarifa zake zinatofautiana. Namba ya kadi aliyojaza kwenye fomu iko tofauti na kadi yake yenyewe, na hata mwaka uliotolewa pia ulikuwa na mushkeli kidogo, kwa hiyo tumemwengua. Nafasi ya makamu mwenyekiti wamepita watu watatu, walikuwa wanne. Tumewafanyia interview Bwana Pindu Luhoyo, Salum Magege Chota, Yona Kevela na Titus Osoro. Waliopitishwa Pindu Luhoyo, Salum Magege Chota na Titus Osoro. Yona Kevela ameenguliwa kwa sababu yeye tangu mwanzoni alichukua fomu mbili na kanuni zinasema mtu akichukua fomu mbili anaenguliwa. Kwa hiyo ameenguliwa. Wajumbe waliopitishwa: Athanas Kazighe amepitishwa, Ramadhani Saidi amepitishwa, Salim Seif Rupia amepitishwa, Dominic Francis amepitishwa, Shafii Amri amepitishwa, Benjamin Mwakasonda amepitishwa, Christopher Kashiririka amepitishwa, Ali Omari Msigwa amepitishwa, Silvester Haule amepitishwa, Arafat Haji amepitishwa, Frank Kalokole amepitishwa na Said Kambi amepitishwa. Wagombea wengine ambao ni Sefu Islam, Seko Kongo, Leonard Marango na Bernard Mabula wao hawakuhudhuria usaili. Kwa hiyo moja kwa moja wameenguliwa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.